Kujua utaratibu wa kuandaa hivi vitu vizuri vya watu wanaopendana.
Kani, tunatengeza chokoleti bila jiko.
Bila shaka. Chokoleti bila jiko. Mambo ndo kama hayo basi mtazamaji. Asa yote hayo ni kwenye Wikendi Nipashe, kwenye Nipashe Wikendi.
Ehe, lakini naarifiwa kwamba
Wajua Bi Msafwari alikuja na leo ni Ijumaa.
Bi Msafwari, wajua siku yake ni siku ya Jumamosi.
Yeah. Bi Msafwari alikuja na siku ya Jumamosi na sijui imekuwaje leo akaingia ndani ya studio zetu. Lakini tuwasikia eti Bi Msafwari yuenda date.
Hebu labda tueleze.
Bi Msafwari ati yuenda date.
Nakwambia kweli kabisa, nina date leo kali kabisa. Lakini katika hiyo date ambayo niko nayo leo, siwapashi leo. Kesho tu nitawaeleza kila jambo lilivyokwenda. Kwa hivyo msitie shaka wanangu, kesho nitakueleza kila jambo. Lakini nina date, japo sijapewa ua. Ajabu ndio hapa sasa napewa ua. Mwenye wivu ajinyonge.
Haya.
Na atajinyonga sana.
Natajinyonga sana. Na ngoja pia mimi hiyo kesho aweze kutueleza Bi Msafwari akafunganya safari yake kutoka Mombasa mpaka akaja Nairobi date. Haya, basi katika mapishi yetu itabidi tu kidogo tuanze kugusia mikakati na baadhi ya viungo ambavyo vinahitajika ili uweze kufahamu, na ndio baadaye baadaye tutakapomaliza Nipashe Wikendi tuone kamili kazi iliyopikwa. Lulu.
Naam. Haya, Chef Ali, kazi kwako.
Haya.
Labda kwa haraka haraka tuweze kuelezea watazamaji unahitajika nini na nini kutengeza kile ambacho wewe umekusudia kutengeza siku ya leo.
Naam. Cha msingi utakachohitaji kutengezea chakleti za leo, utahitaji tu chakleti ile ya kawaida ambayo unaweza kupata kwenye supermarket ya dukani tu, wewe kibandani, zinapatikana popote pale ilipo.
Ya dukani.
Utahitaji microwave. Kama ulivyoona hapa niko na microwave, alafu utahitaji na friji. Kwa kando utahitaji mold, yani kwa lugha ya kimombo naita chocolate mold. Inakuwa ni kama huna nyumbani unaweza kutumia kidude cha kuwekea barafu. Pia itafaa, haina maneno. Sasa vitakavyohitajika ni hivyo, alafu tuna vitu ambavyo tutaweza kuvijaza ndani ya ile chocolate, ambao hapa tuna macadamia nuts, tuna korosho, tuna zabibu, tuna natende, alafu tuna na tutasema ni kama mchanganyiko wa strawberry ambao nimesaga kwa vizuri, halafu tena tutaijalizia ndani ya zile chocolate ili utakapokuwa wewe unakula chocolate ndani pia unapata kuna kitu tofauti.
Naam. Sukari nyingi lakini.
Ewa, sasa hii ndo inapunguza ile sukari. Maana ukiangalia hii ni nuts ambao ni chumvi kidogo, alafu inakuwa haina sukari.
Naam.
Sasa inapunguza ile sukari.
Na chef, wakati hauna microwave, manake si kila mtu anaweza kuwa na, unaweza kutumia nini?
Naam. Ndio. Ndio. Unatumia sufuria ambayo utaweka maji ndani. Kwa lugha ya kimombo naita double burner. Kwa hiyo utaweka sufuria moja ina maji ya moto, kama vile ukiwa unatokosa pudini ya mayai. Sufuria moja ina maji ya moto, alafu sufuria nyingine kwa juu yake. Sasa ile maji ya moto akitokota, ile sufuria nyingine inapata moto. Alafu unaweka chocolate yako pale ndani, unakoroga, itayayuka kwa vizuri.
Haya, ukiambiwa uanze, tunaanza na wapi sasa?
Mimi sasa hivi nianze, si ndio?
Ehe.
Moja kwa moja nachukua chocolate yangu, lakini iwe ni gramu 150. Sasa kwa hiyo hii ni gramu 150, moja kwa moja sana sana, bila vipimo haitokuwa.
Vipimo muhimu.
Nitavunja tu niweke kwenye kibakuli changu ndani moja kwa moja, alafu moja kwa moja naweka ndani ya microwave yangu. Kwenye microwave ni dakika moja tu.
Itakuwa tayari imeshayeyuka.
Itakuwa tayari shayuka, utaikoroga, alafu baada ya hapo tena kwa unaweka dakika moja, alafu utaanzisha microwave yako. Baada ya dakika moja utaweza kukoroga kwa vizuri, alafu tutaanza moja kwa moja kuandaa chocolate zetu. Kwa hiyo hapa tutafanya chocolate tofauti. Nitaweka, baada nishaweka chocolate nusu, ndo nitaweka macadamia, halafu nitachukua korosho niweke ndani katikati, ili sasa utakapokuwa unauma ile chocolate unapata kuna kitu kingine ndani.
Unaingiza ndani katikati.
Yaani ile unazidisha utamu, na kama tunavyosema katika huu msimu wenye kuamini Valentine na mapenzi, chocolate sana inaenda vizuri na mapenzi, manake wanawake wanapenda sana chocolate.
Mapenzi.
Sijui kama wapenda chocolate, kwa hiyo si mrabu hivyo ndio watu wakasema ni chocolate ama ni msimu wa chocolate ikiwa inafika wakati wa Valentine.
Si mraibu hivyo, manake kidogo naogopa kuongeza mwili.
Kwa hiyo ukitaka kumpa mpenzi wako, awe kama ni mwanamke, of course kama kawaida mpenzi wako unaweza kumpa chocolate kama zawadi, na leo tutaweza kupata namna ya kuzitengeza hizi chocolate pale nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo wewe fuatilia utaratibu polepole, na microwave yangu tena iko tayari. Kwa hiyo imeyeyuka kwa vizuri.
Tayari imeyayuka
Kwa hiyo moja kwa moja hapa ushaona, utakoroga pole pole, sawa?
kabisa.
Koroga pole pole mpaka Itakapokuwa imelainika kwa vizuri, na kila itakapokuwa unakoroga ndo inalainika kwa vizuri na inaweza kuchanganyikana.
Naam.
Kwa hiyo utakoroga yani mkono wa paka, yani kwa haraka haraka ili isikukaukie. Maana pia inashikana, inarudi kushikana kuwa ngumu vile.
Ikikauka ina yawa ngumu.
Kwa hiyo kisha baada hapa moja kwa moja nitachukua piping bag yangu.
Sasa kama una hii unaweza tumia lailoni.
Unatumia karatasi ya nylon, mfuko wewe wote pale nyumbani utatumia.
Yoyote tu.
Baada hapo tena mambo yatakuwa bam bam. Kwa hiyo kwa njia rahisi mimi napenda kufanya hivi, manake nitaweza kuimimina yote hapa ndani.
Naam.
Baada hapo tena naweka mchanganyiko wangu kando, alafu hakikisha imekaza kwa vizuri. Alafu baada hapo karatasi yote ni sawa, lakini hizi zinakuwa zinapatikana sawa.
Karatasi yoyote ni sawa tu.
Kwa hiyo moja kwa moja tutaanza kuweka ndani ya kitasa chetu.
Na kama huna kidude kama hichi wala kile cha barafu.
Utatafuta kikopo chochote ambacho utaweza kutolea, yaani kijikopo, hata utumie kifuniko cha soda, hapana neno. Si bora umtengeza chokleti, na kwa vile unamtengezea mpenzi wako, kwa haina neno.
Ehe, bora intoka ile shape.
Kwa hiyo haya tutazijaza kabisa nusu, lakini alafu sijazi mpaka juu, maanake bado nitaka kuweka kitu chingine kizuri kwa ndani.
Ndo mambo haya. Haujazi paka juu.
Kwa hiyo nafikiri kidogo zinatosha.
Haya, tuweke kidogo.
So tuchukue macadamia nut moja tunaweka hapa ndani. Kwa hiyo ukishaweka inakuwa kidogo imezidi sasa ile wingi wake ile chokoleti pale ndani.
Ndani.
Sawa. Baada hapo utachukua korosho naweka tena kwa ndani kwa vizuri. Haya, baada hapo nachukua zabibu kavu ya chaguo lako kwa vizuri.
Chaguo lako.
Halafu tena baada hapa nataka nikuonyeshe namna ya kuweka ile strawberry filling yangu niliokuonyesha syrup ewa.
Syrup, ni syrup ama?
Utakapokuwa unakula kwa ndani utaweza kuona kuwa kuna kama juice. Shangai juice ntiwa vipi? Haya basi, nitakuonyesha moja kwa moja. Hii ni kusaga tu strawberry zako, unazipika na sukari, alafu unazisaga kwenye blender, halafu unazichuja. Sawa? Kwa utakata tundu ndogo sana, like very small. Halafu moja kwa moja tunakuja lakini sasa uhakikishe kuwa iko ndani, alafu utaona itaumuka.
Unaweka katikati.
Umeona? Imekuja kwa juu. Kwa hapa pia nitaweka, itaumuka tena kwa juu. Baada ya hapa tena nachukua tena chocolate yangu najalizia juu ili nipate kufinika. Finika kwa vizuri, na hapa tena nitafinika, iwe unaziba kila kitu.
Tunaziba kabisa.
Na hapa tena utafinika polepole, haina neno ukimwaga mwaga hivi, maana itakapokuwa imekauka itatoka bila wasiwasi.
Naam. Ah.
Kwa baada hapa waipiga piga kwa chini hivi, lale kwa vizuri, alafu moja kwa moja ndani ya friji lako.
Ehe. Ah.
Sawa? Kwa hiyo friji utahakikisha unaweka upande wa barafu ili ipate kushikana kwa haraka. Kama uko Nairobi bila wasiwasi haitokuyeyukia, lakini kama uko Mombasa utakapokuwa umetoa itayeyuka.
Ehe. Iko sawa. Mombasa. Mahali kwa joto.
Lakini hapa na wasiwasi utaacha muda mwingi kwenye friji, alafu baada hapo tena utaweza kuendelea na mpangilio wako.
Haya, mtazamaji, tukisubiri kila kitu kikamilike ndani ya friji, tunapumzika kidogo.
Kinaendelea vizuri, sio? Naam. Sawa.
Maana naarifiwa kwamba taarifa sasa zimekuja kwa mpigo. Bi Kanze Dena yuko tayari, lakini tunapumzika kidogo. Baada ya muda sio mrefu tutakuja na taarifa zaidi, usiende mbali.
Naam, sasa kidogo basi tuweze kujuana na wageni wetu ndani ya studio zetu. Maanake kama unavyojua kila Ijumaa tunachukua fursa ya kuweza kujua watu wawili watatu, awe ni mwanasiasa, awe ni mwanamuziki. Na jioni ya leo manake tuko katika tunaanzia wikendi ya wapendanao. Tumeleta wapenzi wawili ndani ya studio zetu. Karibuni ndani ya studio zetu.
Asante.
Pengine mngeanza kwa kutueleza majina yenu kamili, alafu mtueleze mlikutania wapi na safari hii ilianzia wapi.
Okay, sawa sawa. Tutaanza na dada, ladies first.
Mi naitwa Emma Amoni, mwanafunzi katika chuo cha Daystar, nasomea electronic media, na tulikutana na Dago kitambo kama tuko high school sweetheart. Tulijuana through my brother. Alikuwa akuje kwa birthday lakini hakuja. Sasa hapo kidogo nikamtafuta alafu tukapatana.
Okay, kama mlivyosikia ameniita Dago, hilo ni jina la utani, lakini majina rasmi ni Leonard wa Mbugu. Ndio, na nimeokoka na tulipatana kama alivyosema tukiwa kidato cha tatu, yani kitambo kidogo. Ndio.
Naam, bila shaka kunayo ile tetesi ambayo tumeweza kusikia fununu ya kwamba mlipoweza kukutana ulikuwa unafanya kazi katika kanisa ya Bawabu na mkaweza kukutana. Je, ilikuwaje?
Na hiyo ni baada ya kumaliza shule ya upili, niliweza kupata kazi ya bawabu mlinda lango. Na nilifanya kwa mwaka mmoja, ya, mwaka mmoja na mwezi mmoja. Ya, lakini kile kitu ambacho kili stand out kwangu ni bado alikuwa mpenzi wangu wakati huo, alikuwa girlfriend, na alipokuwa na free time alikuwa anakuja ananikalisha pale kwenye lango, tunapiga story, tunakula vumbi pamoja, na nilikuwa nahisi vyema kuwa kuna mtu ambaye ananijali, si kwa kile kitu ambacho nafanya, lakini alikuwa ananipenda kukua mimi.
Na bila shaka dada, nikuulize, kulikuwa na changamoto yenye uliweza kupitia? Maanake tunajua ya kwamba wewe kuchukua ule wakati kwenda kukaa na mlinda lango, tuseme kwa wale ambao hawaelewi watchman. Je, marafiki zako walikuchukuliaje na nini ilifanya haswa ukawa bado umesimama na azma yako?
Sikuwaeleza marafiki, hata wazazi, sikuambia mtu yoyote, nilijiekea, lakini sio kwamba nilikuwa na aibu, bado tu penzi lilikuwa, kwa sababu tulikuwa tukitembea pamoja na watu, lakini haikukuwa challenge per se. Nilichukulia vile mambo yako tu, bora moyo umependa, kipendacho roho ni dawa, tuangalie kazi.
Tuangalie kazi. Unajua si wasichana wengi ambao wanaweza kuwa na maono kama hayo yako.
Kabisa.
Kwa hivyo pengine uweze kueleza ama kuwapa wasia wasichana ambao wako pale nje, wanapozingatia penzi, wazingatie masuala yapi ambayo wewe uliweza kuzingatia na ukaweza kusimama na ndugu Leonard mpaka leo?
Zingatia penzi kama ulivyosema, pia kama mtu ana roho safi na ameokoka. Mimi nilikuwa natafuta kijana ambaye ameokoka na Dago alikuwa ameokoka, sasa sikukuwa na ugumu sana. Na pia he wasn't giving me a hard time, so alikuwa kijana mzuri, alikuwa rahisi.
Sasa ilikuwa rahisi. Nasikia ukamchumbia Dago.
Ndio, kumchumbia inamaanisha kupropose.
Ehe. Ehe.
Sawa sawa, Kiswahili hapo kimegonga mwamba.
Ehe.
Ya, ndio nilimchumbia baada ya miaka 5, ilikuwa mwaka 2014 ya Disemba. Ndio, lakini siku hii ilikuwa yenye changamoto mingi. Sikuwa najua kwamba kuwa huu ndio wakati, lakini ring nilikuwa nimenunua kitambo kama miezi 5 iliyopita. Hivyo nilikuwa najitayarisha tu nangoja ile siku na ule muda ambapo utakapojitokeza, na siku ilijitokeza.
Ilijitokeza.
Ndio.
Naona kwamba mlikuwa katika hafla fulani alipoweza kwenda kwenye goti lake na kukuuliza iwapo utamuoa. Je, ulihisi vipi?
Nilishindwa kutembea. Hata kuzungumza ilikuwa shida, yani anxiety attack. Mi ushangaa mbona watu wanalia wakiproposiwa, lakini hiyo siku nilijua mbona watu hulia. Unajua mtu anakuuliza uishi na yeye forever, eh?
Na sasa wajua kwetu nyumbani wao wasema watu wanakuuliza tunakula mchele lini? Yaani hii biriani twaila lini?
Biriani iko njiani. Tunaweza penda kusema asante kwa wazazi, wamekuwa nasi tangu tulipoanza kudate mpaka hapa tulipofika. Na mwaka huu ukianza tulikuwa na first visit yetu Januari nyumbani kwao, na wazazi wakatupa ruhusa. So tunapanga tu polepole kabla huu mwaka uishe, mchele tutaila.
Napanga. Tena tutakula.
Ndio, ndio.
Naam, bila shaka basi nadhani umeweza kusikia mawili matatu kuhusiana na hili penzi. Na tunaambiwa kwamba penzi la dhati ama tulivyosema kwamba mapenzi ni nyasi popote yamea. Na dada ameweza kutueleza kwamba haikujalisha alikuwa afanya kazi gani, yaliyokuwa moyoni ndio yalimpa roho na nguvu ya kuendelea. Mtazamaji, ndio tunasema ni penzi halisi, tukizingatia penzi hasa ikiwa ni wiki ya wapendanao. Kwa sasa tutapumzika kidogo, alafu utaendelea na taarifa zaidi baada ya muda usio mrefu, tukiwa tunarejea na taarifa za spoti.
Wankwekula eri gye nalina kwekeba, nozaawula omukwano gwali gwazaama.
Naam, baada ya taarifa hizo za spoti tulikuwa tumeanza kupika na ndo tunamalizia tukiwa tunakamilisha Nipashe Wikendi siku ya Ijumaa. Lulu, umefikisha wapi?
Aha.
Yeah.
Sasa chef, kile ambacho ulikuwa umetoa kwa friji natumai ni
Naam. Hapa tu ewa, ndio hii nimetoka kwa friji na umeona ilivyotoka, imetoka kwa vizuri na ngumu kwa vizuri, lakini utakapokuwa umeuma ndani utapata ile nut iliyoko pale ndani, ama utapata strawberry syrup and all.
ngumu kabisa.
Sasa baada hapo tena kitu kingine ambacho nitakuonyesha ni namna kutengeza chiki zawadi ambayo utahitaji. Sasa kwenye friji nimetengeza moja kwa moja hii hapa Weza kutolea ndio upate kuona kwa vizuri.
Naam.
Hii inakuwa ni kama nimeweka chocolate kwa juu.
Umeweka chocolate ya?
Nikiitoa itakapokuwa imekauka kama hivi ishakauka itakuwa namna hii. Sawa? Baada ya hapa tena, kama kide hiki huna, chukua grease proof paper, yani karatasi ambayo haishiki mafuta, unailaza kwa vizuri chocolate yako.
Na kama kidude hiki huna?
Utatumia palette knife, utailaza kwa vizuri, alafu utakata square, yani utakata size hii.
Haya.
Baada ya kukata size hii, moja kwa moja namna kutengeza
Haya, chef, kwa haraka haraka.
upesi upesi, utachukua keki utaikata square size hii. Sasa keki yangu hii hapa, utapima kwa vizuri, alafu utaweza kukata upate square. Utakapokuwa umepata square, sasa hii itakuwa ndio kama godoro lako kwenye unaweka kwa ndani, alafu unafinika na hivi vichokleti ili upate kitu kama hichi.
Unaweka ndani.
Alafu baada ya hapa tuna gold lustre dust, alafu unaweza kuipaka, inapendeza.
Ni rangi yoyote ya kawaida uende kununua dukani.
Rangi ya kulika, unauliza edible paint ama edible color. Baada ya hapo utahisi kuna shimo katikati, utaweza kuongeza vipande vyako vya keki kwa juu ili ile shimo kidogo liwe limekuja juu.
Naam.
Halafu unachukua vichakleti vyako unavipanga tena hapa ndani.
Zile calories.
Haina neno leo, siku moja tu bana, haina neno Lulu, siku moja tu.
Eh? Lakini unakula chokoleti ama
Mimi nazila sana mimi, na wazungu wanakuambia sweet tooth.
na mbona hunoni?
Mimi bwana mtu wa mazoezi mimi
Kwa hivyo ukishakula ukishabugia kitu kama hichi.
kabisa, mazoezi. Mimi narauka alfajiri mazoezi na jioni mazoezi, na wenyewe wenye kunipeleka mazoezi wanaangalia hivi sasa, kwa hiyo wanajua yale mambo naofanya. Ndio maana kidogo nikajiweka nikakuwa fit yani. Haijashikana kwa vizuri, lakini utakapokuwa unatengeza utahakikisha kuwa imeshikana kabla hujaweka. Si unajua tunatengeza kwa haraka haraka, ndio maana kidogo tena
Sasa zawadi ya wageni.
itakuletea taabu. Zawadi ya wageni. Sasa ndio hii ilikuwa imeenda kitambo kidogo, kwa hiyo imeshikana kwa vizuri. Hii itakapokuwa imeanguka, jamani, msinilaumu, tumetengeza haraka, lakini hii haiwezi kuanguka. Kwa hiyo tuwaongezee utamu wageni, alafu baada hapo tena tuatilie nakshi nakshi za kumeremeta, yani ile kinaweza lika, ni edible, ni edible art.
Ni kitu ambacho kinaweza lika, si ugonjwa huu.
Kwa hiyo zinalika. Kwa hiyo ugonjwa unaongeza utamu tena kwa juu, halafu baada ya hapo tena nafikiri tayari ama tumfungie kwenye kitambara kizuri. Kiwapi kitambara changu?
Unaweza mpelekea bila kitambara, manake naona kidogo ana njaa, muone Bikanzi.
Tumpelekee mgeni wa ala, ha? Moja kwa moja tumpelekee ya mgeni wako.
Ni yangu.
Ya kwako iko pale, usijali, haina wasiwasi.
Ya kwangu iko pale kwa wageni wetu.
Kwa hiyo ya wageni wetu wenye na
Bila shaka, na unapokabidhi basi keki hiyo, wengi wanawapongeza kwa ajili ya hadithi ama safari mliweza kutupasha, na tunatumai ya kwamba tunatakia kila laheri.
utampa mrembo.
Wengi wamewatakia kila laheri kwa sababu wanasema ya kwamba wameamini ya kwamba penzi la dhati linadumu. Na kuna mmoja hapa, Rosemary, anasema kwa kweli penzi la dhati liko, manake mimi bwanangu ni kijana wa shambani na mimi nafanya kazi kwenye benki. Kwa hiyo wanawatia moyo. Mtazamaji, ndo hapo tumekamilisha Nipashe Wikendi Ijumaa ya leo. Kumbuka kesho ni siku ya Super Sato. Bi Msafwari amekwenda deti, atakuja tueleza alikuwa yuko wapi.
Haya, mtazamaji, hadi kufikia hapo tunasema shukran sana na Chef Ali.
Asanteni sana nyinyi kwa na mimi hapa nimefurahi sana, na inshallah mambo yatazidi kuwa mazuri na wenye kupendana wazidi kupendana.
Kupendana.
Inshallah.
Shukran sana.
Kwa heri.
Kwa heri.
Naomba unipe namba yako nikuvutie waya, nikupeleke Java tunywe kahawa.